Asante sana Barbara.
Karibu.
Ni kushukuru sana pia kwa kutukaribisha. Nashukuru na wenzangu wameelezea vizuri. Sasa kwa nini NMB niko hapa? Ni labda nianze kwa kujitambulisha ili wasikilizaji waweze kunisikia vizuri.
Ndio.
Naitwa Ferdinand Mpona, ni kaimu manager wa NMB kanda ya Dar es Salaam.
Okay.
Kanda yetu ina mikoa miwili kwa maana ya Pwani pamoja na Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Leo niko hapa kuungana na wenzangu wa bodi ya mikopo kwa ajili ya kuja kutambulisha akaunti yetu inaitwa Mwanachuo Account.
Okay.
Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi vijana wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuja kujiunga na vyuo vyetu, vyuo mbalimbali hapa nchini. Sasa na sisi kama benki NMB, ambapo kauli mbiu yetu kubwa tunasema NMB karibu yako.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka hawa watoto tuwaandae ili wanapokuja shuleni wasije kupata taabu.
Sawa sawa.
Na tumekuja na hii kampeni ya akaunti yetu inaitwa Mwanachuo Account. Hii Mwanachuo Account ina faida mbalimbali. Ina faida mbalimbali. Moja kubwa, ndio maana niko na mdau wangu wa bodi ya mikopo. Ina uwezo wa kupokea bumu kwa haraka. Kwa hiyo mifumo yetu ya NMB imeunganishwa na mifumo ya bodi ya mikopo.
Okay.
Kwa hiyo tunataka watoto wakija shule au chuo, bumu linapotoka basi wasipate yani isichukue muda mrefu kuingia kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, uzuri wa akaunti hii kama ambavyo umemsikia mdau mmoja hapa anasema ile pesa ambayo wanakopesha wanafunzi, akiwa na utulivu mzuri anaweza kufanya mambo mengine kabisa nyumbani.
Ndio. Sawa sawa.
Wengine wanakarabati nyumba, wengine wanajenga, wanasaidia wazazi wadogo zao. Sasa akaunti yetu hii ya Mwanachuo ni akaunti ambayo haina makato.
Haina makato ya mwezi kwa mwezi.
Haina makato ya ile ya mwezi, kwa sababu kwa mwezi. Kwa hiyo bumu lake lile atalitumia kama lilivyo, hata katwa katwa.
Safi.
Hiyo ni faida ya kwanza.
Okay.
Lakini pia kuhakikisha bumu linamletea faida zaidi, ile akaunti tuna watoa huduma wetu mbalimbali kwenye vyuo vyetu hivi
Specifically kwa ajili ya akaunti hii.
akaunti hiyo. Sasa kule tuna kwenye kipindi cha wanafunzi tunakuwa na promotion ambayo mwanafunzi kila anachotumia ana save 30%
Safi. Kila anacho kwenye,
anachokitumia. Yaani mfano pale shuleni si anakula chakula, kuna huduma yetu inaitwa lipa namba.
ndio. Like a discount fulani.
Exactly, discount 30%.
Okay.
Kwa hiyo akitumia labda 10,000, 3,000 inabaki.
Oh. Ndio. Anaweza kuweka kwenye savings account.
Anaweka kwenye savings account.
Yeah.
Kwa hiyo unaona anaendelea kusave bumu lake.
Hiyo safi sana.
Umeona? Lakini pia huwa tunakuja na promotion za matumizi ya kadi ambayo pia tunaweka discount mpaka 10%.
Okay.
Kwa hiyo mwanafunzi anaendelea kufanyaje?
Okay. Kuokoa fedha.
Anaendelea kusave. Lakini pia hii account kama ambavyo umemsikia comrade hapa ametaja masharti kadhaa ya kujiunga na bodi ya mikopo ili uweze kuwa registered.
Ndio. Yeah.
Kuna swala la vitambulisho vya RITA, si ndio? Sasa sisi tunachofanyaga ikikaribia wanafunzi kufungua chuo tunakuwaga na jukwaa. Kwa hiyo ukishafungua account ya mwanachuo moja kwa moja unakuwa ni memba wa jukwaa, tunaitaga chimbo la chuo.
Jukwaa.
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 Yes, kama workshop fulani.
Okay.
Kwa hiyo tunaalika wanafunzi mbalimbali, tunaalika na wadau wetu, bodi ya mikopo, tunaalika RITA na wengine wanakuja kutoa elimu tu kwa ajili ya wanafunzi namna ambavyo wanatakiwa labda ili kujiunga na chuo afanyeje, ili kupata mkopo afanyeje, kupata cheti cha kuzaliwa afanyeje. Kwa hiyo unakuta hiyo jukwaa ni bure.
Sawa sawa.
Sehemu nyingine maana yake ingeweza kulipia.
Ndio.
Sasa ukiwa na akaunti hii maana yake tayari wewe ni mwanachama. Kwa hiyo unapata hivi vitu vyote bure.
Okay. Mr. Ferdinand, huwaga ni muda gani ambao ungependekeza kwa huyu mwanachuo ambaye anasikiliza sasa hivi, ambao labda alishapata ile nani ya kwanza, au huyu ambaye anasubiria sasa kwenye hii nani ya pili, ungemshauri muda gani kwenda kufungua hii mwanachuo account ya NMB?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Nakushukuru sana. Nilikuwa nakuja huko.
Ala, nimekuwahi.
Muda kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi wakati anafanya maandalizi ya kwenda chuo, anaruhusiwa kwenda kufungua akaunti. NMB iko kila sehemu. Na ndio maana tunasema NMB karibu yako.
Of course. Ndio.
Kwa hiyo kwanza zaidi ya yeye kwenda kwenye branch kufungua akaunti, sisi tuna wafanyakazi ambao muda wote wanazunguka kutafuta akaunti kwenye mashule, wataenda kwenye vyuo kufungua akaunti. Lakini mwanafunzi yote au mwanachuo yote ambaye ananisikiliza hapa Anaruhusiwa kutembelea tawi letu lolote popote lilipo kufungua hii akaunti.
Okay.
Sasa mimi natarajia kwenda chuo, naomba nipewe akaunti ya mwanachuo.
Ambao ni bure kufungua.
Ni bure kufungua.
Okay.
Sababu tuko kwenye kinachotakiwa sasa, kwanza kitambulisho ambacho tunatumia standard huwa ni kitambulisho cha NIDA.
Anatakiwa abebe vigezo gani? Sawa.
Lakini tunajua wanafunzi wengi sasa hivi wengi ndio wanaingia miaka 18. Na inawezekana
Na kuna wengine bado wamepata namba tu lakini ile kitambulisho chenyewe hakijatoka.
namba tu inatosha.
Okay.
Lakini kama hajapata namba au kitambulisho hajapata, unakuta labda mwingine ameingia juzi tu kwenye miaka 18.
Ndio.
Sasa sisi tumetoa uahueni. Mwanafunzi akienda na cheti cha form 4 au cha form 6 anafunguliwa hii account.
Okay. Cheti cha form 4 au cha form 6.
Umeona? Acha form 6. Kwa sababu wengi pia wengine wale wamaliza form 4 wanaenda kwenye vyuo.
Okay.
Wale form 6 labda ndio wanaenda kwenye vyuo vikuu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ile kutokuwa na NIDA haiwezi kumzuia kuwa na account ya mwanachuo.
Okay.
Ya, kwa hiyo anaruhusiwa kuwa na account ya mwanachuo. Lakini kubwa kubwa zaidi pia kwenye hii account. Umemsikiza pia msikilizaji wa kwanza kabisa amekuuliza swali hapa kwamba sometimes unamaliza chuo unachukua muda mrefu labda kupata kazi.
Ndio. Ajira, yes.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kupata pesa.
Kurudisha mkopo, ndio.
Sasa hii account tuna huduma yetu ya mkopo wa kidijitali ambapo wadau wengine wote hawana wanaofanya kazi ya sekta ya fedha. Kuna huduma ya mkopo wa kidijitali tunaita Mshiko Fasta.
Ehe.
Sijui Barbara kama umewahi kusikia hicho kitu.
Mshiko nishaisikia. Mshiko Fasta lakini inafanyaje kazi?
Ndio nakuja sasa. Mshiko Fasta ni mkopo wa kidijitali ambapo mtu anaweza kukopa kuanzia 1000 mpaka milioni 1.
Okay. Ehe.
Umeona sasa? Sasa sharti lake ukishakuwa na akaunti ya NMB, sasa mmojawapo ni mwanachuo account. Kwa hiyo mwanafunzi tutamuunganisha kwenye huduma yetu ya NMB mkononi, ile huduma ya kutumia simu.
Ndio.
Sasa anapokuwa anafanya matumizi ya bumu na nini, pale pale anapata sifa ya kupata mkopo.
Anaongeza nani credibility yake kwenye credit.
Credit rating, exactly.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akiwa na jambo lolote dharura anaweza kukopa mpaka milioni 1. Ina maana hata inaendelea hii, hata akimaliza chuo anaweza akakopa hata milioni 1.
Okay. Basically anaanza mapema kukusanya credit points zake ambazo zitakuja kumsaidia baadaye.
Exactly. Exactly. Ndio. Kwa hiyo ina maana baadaye hata akimaliza chuo wakati anasubiri kupata ajira na nini, anaweza akapata mkopo akaendeleza miradi yake midogo midogo.
Okay.
Kwa hiyo anaendelea kunyanyua kipato chake.
Sawa sawa. Na huku anarudisha mkopo moja kwa moja.
Umeona? Kwa hiyo sisi kabla ya kujaingia kwenye mikopo ile rasmi, labda mtu tunaambia uje na dhamana na nini, kwa hiyo tunaanza na hii ya Mshiko Fasta.
Yeah.
Kwa hiyo
Na kwa sababu umemshika mkono toka akiwa mdogo, kuna ile loyalty mnaitengeneza pia mapema.
exactly. Yeah.
Safi.
Kwa hiyo nadhani ni sahihi hawa wanafunzi ambao wanatarajia kuingia chuo kufungua akaunti ya mwanachuo ya benki ya NMB kwa sababu
Mwanachuo account ya NMB Bank.
ina faida nyingi kuliko maelezo. Kwa hiyo zaidi ya hapo pia anaweza kununua vitu kwa kutumia njia ya mtandao. Ya, kwa hiyo mwanachuo account, mimi niwakaribishe wanafunzi wote wasiache kufungua akaunti ya mwanachuo.
By the way, hongereni sana. Nimeona jana mmetoa nani? Mmetoa mmepost ile first half earnings zenu. NMB mmeongoza eh?
Exactly. Yaani sisi hatujawahi kuacha kuongoza.
Tanzania nzima bilioni 358.6. Hongereni sana NMB.
Asante sana. Hiyo ni baada ya kodi.
Hongereni sana.
Kwa hiyo kabla ni nani? Kwa hiyo ni benki ambayo iko imara na tunaendelea kuwa karibu na wanafunzi na wananchi.
Safi sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona faida ni nyingi.
Sawa sawa.
Nyingi sana.
Kabisa kabisa. Shukran sana kwa hilo.
Asante.
Sasa I think Mr. Ferdinand Mpona ambaye ni kaimu manager NMB Dar es Salaam ameeleweka vizuri kabisa. Sasa nimalizie na Madam Anna, maanake pia muda umeshatupa mkono, tunatakiwa kumaliza saa 3 kamili, lakini kwa sababu mko wengi na ni kutoka taasisi tofauti tofauti tunaelewa. Madam Anna Sabuni ambaye ni meneja wa kanda ya Mashariki bodi ya mikopo, naomba ufunge sasa hili swala. Una nini cha kuambia wa vijana kwa kumalizia?
Asante sana. Mimi tu ningesisitiza vijana ambao mnaendelea kuomba mikopo, kuomba kwa kuzingatia vigezo na masharti ambavyo vimewekwa, kuomba kwa usahihi. Hii ni changamoto kidogo huwa tunaipata kutoka kwa vijana wetu. Unakuta kijana haweki vile viambatanisho au hafati mwongozo vizuri wakati wa kuomba mkopo.
Kwa hiyo inapelekea kwamba unakuta anarudishiwa tena ile fomu yake kwa ajili ya masahihisho. Kwa hiyo ningesisitiza kwamba ujazaji kwa usahihi kwa vijana wetu, uweke taarifa zako vizuri kabisa na kuweka viambatanisho kama vinavyoelezwa.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kuna viambatanisho ambavyo kidogo naona vinakuwa na changamoto. Hivi viambatanisho vinavyoonyesha kwamba labda una ugonjwa au ulemavu fulani. Sasa vina daktari wake maalum wa kucertify. Hasa unakuta labda mwanafunzi ameambiwa uvipeleke labda kwa daktari mfawidhi wa wilaya au daktari mkuu wa wilaya. Mtu anaenda tu kwa daktari tu wa kawaida wa dispensary anamwekea. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanafunzi ni kwamba wazingatie zile documentation ambazo wanatakiwa waziambatanishe na kuhakikisha kwamba fomu yake imejazwa vizuri na sehemu zote ambazo zinatakiwa ziwekwe sahihi, zipigwe mihuri, zimefanyiwa hivyo.
Tuwe serious, tuwe serious.
Tuwe serious, yes. Hata kwenye upande wa picha pia unakuta labda mtu ameombwa aweke picha yake, sasa mtu amejisnap mwenyewe tu kidogo, kwa hiyo kidogo
Sawa. Okay. Na huwa mnaelekeza kabisa, let's say ni blue background au white background, lakini ila watu bwana.
yes, yeah. Kwa hiyo tuwe serious katika kujaza mikopo.
Sawa sawa. Okay.
Sawa sawa.
Asante sana. Aya, nampa sekunde 10 na hesabu by the way. Nampa sekunde 10 Bwana Frank Kiwele, afisa TEHAMA NACTVET, ili agongele msumari kwenye jambo lake alafu tuage.
Nashukuru sana. Mimi kwa ufupi sana nitaka nimalizie kuzungumzia kampeni ya Mwanachuo Smart.
Okay.
Hii kampeni ilianzishwa mahususi kwa kuweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kupata taarifa zao sahihi kwa ufasaha. Sasa kwa haraka haraka, kampeni ya Mwanachuo Smart ina lengo la kuwawezesha wanafunzi kuweza kuhakiki udahili wa wanafunzi. Kuna kitu kinaitwa Student Information Verification. Wanafunzi wote tumekuwa tukisikia wakilalamika kwamba nashindwa kupata hiki, nashindwa kupata AVN number, nashindwa kuchaguliwa. Kuna system inaitwa Student Information Verification. Mwanafunzi anaweka namba tu, anapata zile taarifa za awali. Kwa hiyo kama taarifa zake zipo, maana yake ana uhakika wa kupata huduma anayoitaka kwa haraka. Kama hazipo, maana yake anatakiwa wasiliane na chuo. Lakini pia kuna AVN number hiyo pia inapatikana moja kwa moja kwenye mfumo. Lakini huduma nyingine ambayo ipo kwenye kampeni ya Mwanachuo Smart ni transcript ya mwanafunzi. Nakushukuru sana.
Aya, Nyamate na hesabu sekunde 5. Wataniua huku. Kuna kipindi kinatakiwa kianze.
Nashukuru, nashukuru. Mimi nashukuru kwa hiki kipindi, lakini pia na wasisitiza waombaji kama wakikwama wanaweza wakajoin kwenye zile online session ambazo zinafanyika saa 10 jioni siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa.
Sawa sawa. No.
Lakini pia tuna namba za simu ambazo wanaweza wakapiga kama naweza kuzitaja ni 0738 938757 na 0735 46 3015 na 0738 938758.
Sawa.
Lakini pia tunawasisitiza wananchi wote kuweza kuwa na anwani za makazi kwa sababu ni taarifa muhimu.
Asante sana Nyamate. Ferdinand.
Asante.
0 1 2.
Asante sana Barbara.
Tunahesabu hivyo.
Mimi niendelee kwa kuwasihi wanafunzi wafungue akaunti ya NMB ya mwanachuo kwa sababu kuna faida nyingine moja muhimu sana ambayo sikuitaja.
Ah, okay.
Kwa sababu unasikia mdau mmoja pia alisema wanafunzi sometimes wanatumia zile pesa vibaya, kulewa na nini.
Vibaya. Yeah.
Sasa sisi tumewekea utaratibu, kuna kitu kinaitwa jiwekee. Jiwekee ni unaweka asilimia hela, kila hela inayoingia unaweka asilimia fulani na unaihifadhi automatically.
Savings yako.
Lakini pia unapotumia unaweza kaamua kuweka asilimia fulani kila unapotumia. Kwa hiyo kuna namna ya kuregister tu ambayo tuwafundisha ili sasa ile kutokuwa na, kwa sababu kusave ni ngumu.
Ah.
Yaani tabia ile ni ngumu.
Unapoiona
Kwa hiyo sisi tumewekea utaratibu mzuri tu. Mtu anaweza mwanzo kabisa anajiunga, bwana mimi kila hela inayoingia na save labda asilimia 5. Anaweka. Alafu mwingine anasema kila hela ninayotumia naweka asilimia 5. Kwa hiyo inaitwa spend to save.
Oh.
Hiyo inayotoa, lakini ile inayoingia inaitwa jiwekee. Nazo ni huduma muhimu sana.
Sawa.
Kwa hiyo nimeombe sana wasiache kujiunga na NMB.
Kapilima sekunde 2.
Okay, na mimi ningependa kukumbushia tuna help.
Nikikatwa mshahara mtanilipa.
Hamna shida.
Eti hamna shida.
Ningependa kukumbushia tuna help desk yetu au call center ambayo mwanafunzi ambaye anapata changamoto au shida yoyote na watu wengine wote kwenye upande wa uombaji mkopo au urejeshaji, ambayo inapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 10 jioni. Ningeomba nihitaji Ni 0736 665533, 0736 665533.
Taja. Asante sana.